J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mkapa kikanuni umekuwa kama uwanja wake wa nyumbani na ameutendea haki goli 1-0 mbele ya wababe kutoka Tunisia, Esperance de Tunisia. Tuko na rais wa Wakongomani wote, mashabiki wa Wakongomani wa Mazembe. Tuko nao hapa, atatueleza namna ambavyo wamejisikia, lakini atazungumziaje nusu na robo uwanja Benjamin Mkapa ulijaa kushuhudia mechi hiyo. Inakuwaje kiongozi? Mambo wema?
Poa. Kwema sana. Asante kwa Watanzania. Nilitaka nianze na kusema asante kwa Watanzania, asante kwa Wanayanga, asante kwa Wanasimba, asante kwa mashabiki wa TP Mazembe Dar es Salaam. Mmeonesha mna mapenzi na mahaba na timu ya TP Mazembe. Nitoe asante pia kwa kiongozi wetu mkuu Moise Katumbi Chapwe, rais mtarajiwa wa DRC, kwa kazi kubwa aliyoifanya na kwa mapenzi aliyoionyesha kwa tawi hili la mashabiki wa TP Mazembe. Ni hayo mapenzi ndio inaonesha, inatoa matokeo mlioona leo. Nawashukuru sana watu wote waliokubali kuja kuitikia wito wa TP Mazembe. Tumechukua siku 5 kuwa please wa Tanzania waje watu support. Tulikuja hapa kama watoto yatima baada ya kubaniwa kwetu. Tunawashukuru wa Tanzania, mmetupokea kwa mikono miwili. Uwanja umejaa kwa 99%. Haijawahi kutokea. Anzia historia ya mpira ianze katika dunia hii, timu kutoka nje na timu kutoka nje, lakini upande mmoja wa Tanzania wakatoa sapoti ya 95%. Asante sana kwa Watanzania, tunawashukuru sana.
Unazungumziaje mashindano ya African Football League ikiwa kuna moja timu kutokea Tanzania Simba akiwa ni mwakilishi kasharusha karata yake ya kwanza, ametoa sare na kwenda ugenini. Nyinyi leo mmerusha karata yenu ya kwanza, mmeshinda, mnaelekea Tunisia. Unaizungumziaje safari yenu, lakini pia unazungumziaje mashindano?
Mashindano ni mazuri, lakini kuna ushindani mkubwa sana. Ukiangalia hivi vilabu sio vilabu virahisi sana. Ukiangalia hata ndugu zetu wa damu Simba, kwa sababu wote tupo East African Community. Kama mnavyojua Kongo tupo sehemu ya East Africa. Sasa hivi sisi ni ndugu. Simba alicheza game nzuri sana juzi na amedraw 2-2, na wish zetu ni kwamba Simba anapoenda Misri akafanye vizuri. Sisi tunataka tuone vilabu viwili kutoka East Africa vifuzu nusu finali, vifuzu finali, na mabilioni ya pesa yabaki hapa hapa East Africa. Nichukue fursa hii kushukuru kwa dhati uongozi wa klabu ya Simba. Isingekuwa uongozi wa klabu ya Simba, TP Mazembe isingekuja hapa Tanzania, kwa sababu sisi tumefungiwa kwetu, tumezulumiwa kwetu, lakini President Try Again na uongozi wote wa Simba akiwa tajiri Mo walikubali kutupokea hapa kwa moyo mkunjufu, na ndio maana tunapata matokeo mazuri. Asanteni sana kwa uongozi wa Simba, asanteni sana kwa mashabiki wa Simba kwa kutusupport, asanteni sana kwa mashabiki wa Yanga, na asanteni sana kwa mashabiki wa Azam, asanteni sana kwa Watanzania.
Moise Katumbi amerejea kwenye timu baada ya muda mrefu kukosa utulivu. Mnaiona Mazembe yenu hii inarudi kule ambapo ilitengeneza nyota 5 kwenye logo yake?
Tuna nyota 5 barani Afrika, sisi sio timu ndogo, na nadhani mmeona safari yetu ya kwenda kuchukua nyota 6 imeanza hapa Dar es Salaam, na wote mmetupa baraka zenu. Tunamuomba Mungu wa dunia na Mungu wa mbinguni ataenda kuweka mkono wake juu ya Simba na Mazembe ili tufuzu fainali.
Bwana, leo kwa namna ulivyoitazama TP Mazembe kwenye nyasi sasa, ubora wake, namna alivyocheza, kwako una comment gani? Una maoni gani kwa TP Mazembe yako leo?
Football kuna makosa madogo madogo yanaweza yakatokea ndani ya dakika 90, lakini sisi kwenye football tunaangalia ni matokeo ya mwisho, na matokeo ya mwisho Mtunisia kalala 1-0, na tunaenda kukabiliana naye Tunisia.
Tunisia itakuwaje? Hivi hivi.
Analala, tunamtoa.
Analala tena.
Asante sana.
Piga ua garagaza, huyu tumeshamzoea.
Ah, huyu mshamzoea.
Huyu ni kama mke wetu wa pili.
Oh.
Kwa hiyo Mtunisia Esperance de Tunis ana ujanja kwetu.
Okay.
Maana tumeshawahi fainali ya mwaka juzi tuliwahi kumfunga 5-0 Lubumbashi na akala 3-1 kwake. Kwa hiyo sisi Esperance de Tunis ni kama maji ya kunywa tu.
Acha wewe.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?